Kama kawaida yetu bwana, bila kuchoka, ila ukibonyeza neno subscribe utakuwa umetisha sana. Kama kawaida yetu tunazidi kukiwasha na nini, safi kabisa. Basi bwana, leo tunaanzia hapa, tuna mwamba. Huyu mwamba bwana anaitwa Peter. Peter huyu mwamba kweli kweli, alikuwa na mpenzi wake around na nini, akatokea bidada ambaye ni rafiki yake ambaye ni majirani. Basi bwana, bidada akiwa anazidi kumhoji kwamba, akiwa anamuuliza nani, basi mwamba akamwambia kwamba huyu ni mpenzi wangu, kwa nini usizi unaniuliza maswali mengi. Basi bwana, rafiki yake alizidi kumdadisi pale nini, hakikishe kwamba najua, kwa sababu mwamba kweli, ukishaambiwa mwamba ni mwamba kweli, mwamba na mademu wengi sana, anavushaga kwa anamchanganya na huyu rafiki yake. Basi bwana, bidada alikuwa anazidi kumzuia na kumwambia kwamba vipi, na huu ndo mpenzi wako nini? Akamwambia hai. Akasema hao naitwa Betty, unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Mariam. Du, noma kweli kweli. Mchizi hiyo mambo hapendi kabisa. Anamkela. Mwamba yuko na mdemu wake na nini, wanatokea mahomu. Dada analeta mazingira yake ambayo hayaeleweki. Basi bwana, mchizi akamwambia sitaki masera yako. Mimi niache nifanye kazi yangu. Ah, mchizi alilaumu sana. Dada akiwa anampa tano bwana. Noma kweli kweli. Mwamba akamchukua pesa yake na nini kama kawaida. Mwamba hajawahi kuniangusha huu. Akipiga na piga kweli. Na hanaga kazi mbovu kama ulivyoona. Basi bwana, dada ambaye ni Betty akabaki pale akiwa anajiuliza, da, huu mwamba mimi amenichosha kabisa. Kila siku analeta wanawake humu ndani. Da, huwezi kuamini. Wa kwanza mara wa pili, wa tatu, watu saba wote analeta humu ndani. Da, huu mwamba kiboko kweli kweli. Alimwacha huyu ambaye bidada ambaye anaitwa Betty. Ndo kama kawaida. Unajua bwana, ukiwa mwanaume lijali bwana, mambo madogo madogo kama hayo ya kushindi ndio kitu ambacho kinamvuruga. Basi bwana, Bideti alicheka na nini, akakimbia zake ndani. Ni kama majirani tu, wanaishi kama marafiki. Basi bwana, mwamba alimaliza kisha kitupa huko, yuko mwepesi, huwezi kuamini. Ameshamalizana na biti na nini, akiwa anamsindikiza naenda mahome, anapiga piga story around na nini. Da, noma kweli kweli. Mchizi kasha kitupa mwepesi, yeye anacheka tu. Da, huku bitada ambaye ni Betty akiwa anachungulia huko anapiga makofi tu, anamkubali sana mwamba kwa mchezo wake, hajawahi kumwangusha. Da, mpaka anamwachaga hoi. Ni jirani yake pamoja na rafiki yake, huwa wanataniana mengi sana. Noma kweli kweli. Sema na penyewe ndo hajatupia voko. Basi baada ya muda bwana, hapo hapo mchizi kaleta demu mwingine, huwezi kuamini. Da, mwamba mambo kweli. Da, bidada kamua kimbie ndani amchungulie. Du, huwezi kuamini. Mida hii amemaliza kupiga, sasa hivi anataka apige tena. Du, noma kweli kweli. Yule bidada akamwambia, oh, samahani, akatokea. Na mwamba alijua hapa kinawaka kweli kweli, kwa sababu anamjua binti alivyo, ni mtu machachari kweli kweli. Yaani ni mtu ambaye ni mcheshi na mambo yake yanakuwa ni ya kuvuruga tu. Basi bwana, alifika pale akiwa anazidi kupiga story na nini. Basi bwana, mwamba akasema, ah, mzoee tu. Huyu hapa ni rafiki yangu, ni majirani yangu tu, tunataniana. Ni rafiki yangu tu, tunaishi hapa, ni majirani tu. Akiwa anazidi kumuelekeza mpenzi wake. Kumbuka huyu bwana ni bidada wa pili ambaye amemleta. Da, noma kweli kweli. Basi bwana, bidada akiwa anazidi kumdadisi kama kawaida yake, waga anamuulizaga, huyu mpenzi wako tena? Akiwa anataka sasa kuharibu sasa. Da, noma kweli kweli. Basi bwana, bidada ambaye ni Betty akamsalimia pale kama kawaida. Basi bwana, mwamba akapaniki kwa sababu anaona anaenda kumharibia mipango yake. Huwezi kuamini. Kwamba hivi wewe huwezi kuniacha mimi nikapita bila kunizungumzia, eh? Wewe huna kazi ya kufanya. Da, noma kweli kweli. Bidada akasema, ah, na wewe umezidi, kila siku unaita wanawake humu ndani. Da, noma kweli. Mwamba akasema, oh, kwani wewe inakuhusu eh? Wewe niachane na mimi kama nilivyo. Wewe kama unaona unaleta mwanamke ndani, wewe inakuhusu nini? Da, noma kweli kweli. Bidada anaonekana kwamba anaona wivu. Mwamba anapoleta wanawake na nini, bidada anaona wivu. Naonekana labda mchizi bidada anampenda, huwezi kuamini, kwa sababu mtu kimwonea wivu akiwa na mwanamke inaonekana labda unampenda, huwezi kuamini. Basi bwana, dada alibaki ameshika kichwa, haelewi bwana, ameshakubali show ya mwamba. Da, noma kweli kweli, kila kukicha tu ni mademu. Basi bwana akampa tano na nini, ishara ya kumkubali kwa sababu mshikaji wake na nini kama rafiki bwana. Du, aise, alichoka akashika poka na kiuno, huwezi kuamini. Du, noma kweli kweli, kwa sababu mwamba kila siku, yani leo analeta huyu, kesho yule, kama ulivyoona bwana. Du, noma kweli kweli. Basi bwana, bidada ambaye ni Betty alibaki kuwa anajiuliza maswali mengi. Da, aise, yani hii ni wiki ya ngapi analeta wanawake? Yani mchizi achoki. Da, noma kweli kweli. Basi bwana, alizidi kumvuruga bidada ambaye ni Betty. Inaonekana huyu dada anampenda kwa sababu akimwona analeta wanawake anakuaga anamsimamisha na kuanza kumhoji na kuna unampenda. Na iko hivi, kama mtu unampenda inatakiwa umwambie mapema, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Mtu inatakiwa umfungukie kabisa, mwambie kwamba mimi nakupenda. Ukichelewa wenzako wanapita tu.
Da, noma kwelikweli. Basi bidada alishindwa cha kuongea, basi ibaki anajiongea mwenyewe pale. Basi bwana, siku nyingine ilifika kama kawaida bwana, mchizi kaleta demu mwingine. Leo hii kaleta demu kibonge kwelikweli. Basi bwana, pale pale bidada ambaye ni Beti akatokea pale. Akawa anambia hebu simameni kwanza, maana mimi leo mmenichosha sana. Da, noma kwelikweli. Inaonekana leo hii Beti amekasirika kwelikweli. Akasema wewe ni nani na kwa nini uko na huyu unamjua? Da, noma kwelikweli. Basi mchizi akasema huyu rafiki yangu tu, kuna muda akili zinaruka. Akasema oh, dada akasema kuna kitu mnakificha. Wewe ni nani na kwa nini unanikataza mimi nisiondoke na mpenzi wangu? Da, noma kwelikweli. Basi pale bidada ambaye ni Beti akaanza kuharibu bwana. Du, noma kwelikweli. Dada ambaye amekuja na mshikaji ambaye akamwambia kwamba huyu ni mpenzi wangu, kwa nini unatukataza tusiende kwake? Da, noma kwelikweli. Basi pale dada akasema kwamba huyu kwa wiki anatembea na wanaume 7. Nina ushahidi hapa. Kama unabishi mimi nina ushahidi nikuonyeshe. Da, Mwamba akasema ndio nini wewe unaongea? Huyu hana akili na kudanganya. Akasema mimi nina ushahidi. Hebu angalia. Huyu hapa wa kwanza, huyu hapa wa pili. Yaani ndani ya wiki ameleta wanawake 7. Huyu ndo wa kuishi naye kweli? Da, noma kwelikweli. Pale bidada alizidi kumuonyesha picha za wanawake ambao anakuja nao. Kumbe alikuwa anawapigaga picha bwana. Du, noma kwelikweli. Leo huyu bidada ameamua, hajavumilia. Amesema hii imefika shingoni. Akasema atoe siri zote. Huwezi kuamini. Basi bwana, dada kaanza kukiwasha. Kumbe yote unanidanganya, kumbe kuna wanawake wengine, si ndio? Da, noma kwelikweli. Dada aliwaka pale na nini? Aliambiwa kweli na akakuwa na ushahidi. Alikuwa anaona picha za mwamba alipokuwa anaingia na wanawake ndani. Huwezi kuamini. Bidada yeye ameshakaa kando, kashaharibu. Mshikaji pale alikuwa anamwambia, yaani wewe unamsikiza maneno ya huyo bidada. Huyo hayupo sawa kabisa. Kuna muda akili yake yani hayuko sawa. Du, akamnyang'anya pale kipochi chake na nini mbele. Da, noma kweli. Bidada ameharibu. Mshikaji akawa anamfuatilia, akarudi nyuma. Akasema usinitanie. Akamkimbiza Beti. Du, huwezi kuamini. Basi bwana, siku nyingine kama kawaida, Beti alikuwa na mwanaume ukiwa anaingia pale ndani na nini. Basi bwana, si ule mwamba akamwita, samahani kidogo, nataka tuongee. Basi bwana, mwamba akatokea pale na nini, Beti akaingia ndani kama kawaida. Mchizi hapo akamuita na nini, nataka aongee. Wa vipi mzee, kama kawa? Akasema oh, tuko poa kabisa. Basi bwana, mwamba alipomuita yule ambaye alikuwa pamoja na Beti akamwambia kwamba huu mwamba, huu bidada ambaye ni Beti ana mahusiano yake, kuna mwamba fulani anatoka naye, kwa hiyo takiwa uwe naye makini. Akamwambia kila siku kuna muda anakuja naye kumwangalia hapo na gari kubwa kabisa, ana mwanaume wake. Kwa hiyo nashangaa na wewe kabisa unajiweka kwenye penzi lake, angalia yule mwamba asikupoteze. Basi bwana mwamba akasema kwamba yule ni dada yangu yule. Kwa hiyo unavyo nimeambia kwamba sijui analeta wanaume ndo nini. Ndio mwamba pale pale kawa na aibu. Kumbe yule baba bidada ni dada yake bwana. Mwamba alikuwa anajishusha, anajipandisha na ili na yeye alipize kisasi kama alivyofanyiwa. Noma kweli kweli. Kumbe dada yake bwana. Da, aliaibika bwana. Du, noma kweli kweli.